Na mimi nitangazia hapa leo tarehe 25 mwezi huu is the Liberation Day. Is the Liberation Day. Vijana wa Gen Z walikufa wanadamu kama swara, na kwa sababu walienda tu kutafutia kupeleka barua kwa wabunge wao. Wale wabunge walibaki kwa hiyo bunge walikuwa wa Wiper na wa DAP na wale wa Riggy G. Wengine waliingia kwa mitaro wakiogopa vijana. So because waliuawa na hakuna ambaye anajali mambo yao, na wao walikuwa wakisema vijana ati hawataki watu kuonyesha vile wameiba pesa zao na kuja kuwakojolea na zile pesa zetu. Safari hii hata wanazunguka, jana walikuwa Kitui, wanasema women empowerment, ati Ruto anapeana milioni 3. Aulizwe hiyo milioni 3 umetoa wapi? Si namna hiyo? Ati Kindiki anatoa milioni 2, women empowerment. This is corruption through the back door. Na hiyo ni pesa ya wananchi. Chukueni hiyo pesa, na tutaki watu wakuje. Nataka Ruto akuje huku ndio aambiwe na wananchi live live kwamba yeye ni one term. Sema one term. Harambee! Harambee! Wangapi wanaunga mkono kwamba ili kusherekea vijana Gen Z tarehe 25 itakuwa public holiday? Kwa hiyo mambo ndiyo hayo, hatuna uoga, hatuna chuki na yeyote. Wakati umefika. Yundo ambozi ya Kalonzo no wazie mathanzu ambiozie ya Athi River. Ukazie kiuke Athi River na mathanzu. Kwa hivyo sasa ila twasia tueteleka evinda nebikie na evinda yanga ine yeseo tukwatanei na ulo tena kipande achukue ID. Nani hapa ambaye hana ID? Kwa sababu ni haki yako kupatiwa kipande. Ukipata kipande uende uchukue kura, because sasa one or the other, hata kama Ruto ameweka makamishna IEBC ambao anaelekea upande wa kwake, safari hii haitawezekana kuiba kura tena, kwa sababu tutahakikisha kila kituo kina competent agents na wao watapeperusha matokeo directly to the presidential tallying center. Wakenya watajua matokeo wakipiga kura leo, matokeo ni kesho, sio ile ya kungojea wiki moja alafu Raila anaibiwa anaanza kusema ameibiwa. Kalonzo ti Raila onge wa kura. Nimombozukezie. Nimombozukezie mbaito. Alafu kwa sasa Kalonzo singe kwako yolo. Basi mambo ndiyo hayo. Nikisema Ruto sema one term. Ruto! Ruto!